Karibu sana ndugu mpendwa, karibu sana tujifunze jambo moja la muhimu sana katika maisha yetu, jambo ambalo litatusaidia, maana sisi ni wanadamu na wakati mwingine tunatakiwa kusaidiana. Tunatakiwa kusaidiana. Haya ni maisha ya kila siku, tunaomba kusaidiana kwa mambo fulani fulani ambayo tunayokwenda kupitia katika maisha yetu. Siku zilizopita tulikwenda kuona kwa ajili ya nguvu ya kunyamaza, tukajifunza mambo mengi juu ya nguvu ya kunyamaza. Tukajifunza pia kuna vijana watatu walitoka kijijini wakaenda mjini kutafuta maisha. Lakini pia tukajifunza mambo mengi, na mahali hapa tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza mambo mengi ya kusaidiana katika maisha kama vile ushauri. Lakini leo nimekuletea jambo nzuri sana. Ila niombe tu kabla hatujaanza, subscribe, ushare ujumbe huu, na ikikupendeza unaweza kulike. So ujumbe ninaokuletea ni kwamba kuwa na maadili mazuri. Maadili ni tabia, maana yake kuwa na tabia nzuri, maadili. Ule jamaa na maadili mabaya sana. Kwa nyingine, ule jamaa na tabia mbaya namna hiyo. Kwa hiyo kuwa na maadili mazuri kuna faida zake, na kwa hizo faida tutaona chache tu leo, lakini kushauri kwamba unifuate mpaka mwisho, ndipo sasa utanielewa nataka kuongea nini. Tukienda kwenye Biblia kuna jambo moja ambalo niliwahi kusoma na mimi kibinafsi likanisaidia sana. Jambo gani hilo? Kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wake wa 22, kuna jambo moja pale ambalo linasema kuwa mwaminifu. Katika yale matunda 9 ya Roho kuna jambo ambalo linaongelea uaminifu. Miongoni mwa yale matunda 9 ya Roho kuna jambo pale uaminifu. Lakini leo tunazungumzia maadili. Kwa hiyo kuwa na maadili mazuri, mtu ambaye yuko na maadili mazuri, mtu ambaye yuko na tabia nzuri, kwa kusema kweli, jambo ambalo tunataka tuliongee leo, mtu ambaye ana maadili mazuri, kwanza, kitu cha kwanza anatakiwa ajenge uaminifu na watu wanaomzunguka, watu unaokutana na wao. Uwe mwaminifu kwa kile ambacho unachokifanya, kwa kile ambacho unachokiongelea ama unachozungumza. Kitu ambacho watu wanakusikia ukisema, watu wanakusikia ukiongea ama ukisema, watu wanachokiona ukikifanya. Uwe mwaminifu kwa lile ambalo unalolifanya. Jambo lingine, tabia nzuri ni kuwa muwazi. Uwe mtu ambaye uko muwazi 100%. Manake mambo yako yote watu waone kwamba yako wazi. Hakuna mambo ya porojo porojo ndani yake. Hakuna mambo ya siasa siasa ndani yake. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa muwazi, kila mtu atakuamini kwa kile unachokifanya. Tabia nyingine ambayo ni nzuri ni kwamba usifiche kitu chochote kwenye shughuli zako. Maana kuwa na mambo ya kuficha ficha, mambo ya kujifanya fanya kama mjanja mjanja hivi. Hapana. Kumbuka tunasaidiana hapa mambo ya kiroho na ya kimwili pia. Usiwe mjanja mjanja kwa mambo unayoyafanya fanya. Jifunze kwamba chochote unachokifanya kinaeleweka na watu, watu wanakuelewa kwa yale ambayo unayoyafanya.
Tabia mzuri ni adui wa uongo. Maadili mema, maadili mazuri, tabia nzuri siku zote ni adui wa uongo. Usiwe mtu wa kudanganya, kuwadanganya watu, kutumia tumia ujanja kama njia ya kuwadanganya watu. Hapana. Siku wale mapatna wako, wale watu wako wa karibu watakapogundua hiyo tabia ndani mwako, hawatakuaminia tena. Watasema ule jamaa ana tabia mbaya bana, ule jamaa ni mtu mbaya kabisa. Unaweza ona namna gisi alivyo, lakini bana ukichunguza maongezi yake, ukichunguza tabia zake kwa undani hivi, ana kauongo uongo fulani fulani hivi anatumia tumia. Kwa hiyo maadili mbaya, maadili mzuri, tabia nzuri ni adui wa uongo. Na jambo lingine, ukiwa uko na tabia nzuri au maadili mema au maadili mazuri, kitu ambacho utajua ni kwamba watu wote watakuaminia, maanake wewe utakuwa mwaminifu kwa kila yeyote unayekutana na yeye. Sasa kuna faida zake. Jambo la kwanza, watu hao watakuaminia sana. Jambo la pili, watu hao watakuwa watu wa kukubariki. Unaona? Watakukubali kwa kile ambacho unachokifanya. Jambo la tatu, watu hao utakapokuwa unahitaji msaada, watakuwa tayari kukusaidia. Unaona, watakuwa tayari kukusaidia. Jambo lingine, watu hao watakupa hifadhi, watakuhifadhi kwenye mioyo yao. Unaona, jambo ambalo watu wengi hawalijui kabisa. Lakini kumbuka kwamba unapokuwa mwaminifu na mwenye tabia nzuri, utahifadhiwa katika mioyo ya watu. Watu watakuhifadhi kwenye mioyo yao. Watakuona wewe ni mtu wa maana katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watu wenye tabia nzuri, tuwe watu wenye maadili mazuri, ili watu watuhifadhi kwenye mioyo yao. Tuende kipengele kingine ambacho kinasema usimwamini kila mtu unayekutana naye. Hii ni pointi nyingine. Usiwaamini watu ambao sio waaminifu. Unaona, unapokutana na watu jifunze tabia zao, jifunze kutoka kwao, lakini pia usimwamini mtu ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo siku zote mtu ambaye sio mwaminifu, mtu ambaye hana tabia nzuri, huwa haaminiki. Unaona? Ama usishirikiane mtu ambaye siku za nyuma katika maisha yake aliwahi tuseme kufanya nini? Aliwahi kuwa msaliti. Kwa mfano, aliwahi kupendana na binti fulani, akamwahidi kumuoa, akamwahidi mambo mengi, alafu muda wa siku akamsaliti mpenzi wake. Unaona? Watu kama hao, usishirikiane na mtu kama huyo, maana inawezekana siku moja na wewe akakusaliti. Mnaweza mkapanga mipango ya maisha, mnaweza mkapanga mipango ya shughuli zenu za kimaisha hivyo. Lakini siku zinavyokwenda, unaanza kuona mwenzako anaanza kukusaliti, zile kauli za kuonesha kama hamko pamoja tena. Unaona? Anaanza kuonesha kauli za kuonesha kama haumfai. Unaona? Kwa hiyo watu kama na hao usiwaamini sana. Ukishagundua kwamba huyu jamaa aliwahi kumsaliti mpenzi wake siku za nyuma huko, huyo mtu wa namna hiyo usimwamini sana, usimwamini sana katika shughuli zako za kimaisha. Inawezekana siku moja akakusaliti na wewe kama alivyomsaliti mpenzi wake. Haya ni mambo ya kuzingatia sana, maana itatusaidia. Lakini mtu ambaye Aliwahi kuwa na mpenzi wake akamwahidi nitakuoa, na wakaoana kweli kweli, na mpaka leo wanaishi na mpenzi wake ambao walikuwa wapenzi kitambo, sasa leo wanaitwa mume na mke. Huyo ni afadhali kidogo, sababu hata katika shughuli zenu za kimaisha pia unaweza kudumu naye, kwa sababu mtu ambaye anadumu kuishi na kiumbe kingine kama vile mwanamume ama kama vile mwanamke, huyo pia anafaa katika shughuli zako za kimaisha ama za kimaendeleo, pia anaweza kudumu na wewe. Kumbuka mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, na mtu anayevumilia kuishi na mwanadamu mwingine wa jinsia tofauti na yeye, kumbuka na wewe pia anaweza kukuvumilia kwa mambo mengi ambayo mnaweza kuwa mnapitia katika shughuli zenu za kimaisha, za kimaendeleo, mipango yenu tofauti tofauti, pia anaweza kukuvumilia. Lakini mtu ambaye aliwahi kusaliti watu wengine huko nyuma, kumbuka kwamba huyo anaweza kukusaliti na wewe siku moja. Usimwamini 100%. Usimwamini 100%. Okay, hapa nataka ni share na wewe njia nne za kumjua mtu ambaye ana tabia ya kudanganya danganya. Hapa nimeandaa kuna njia nne za kumjua mtu ambaye ana tabia za kudanganya danganya. Kuna mipango mnafanya na mtu fulani, huenda ni rafiki yako, huenda ni ndugu yako, Ni ndugu yako, huenda ni jirani yako, lakini unataka umuelewe, je, huyu mtu ana katabia kwa kusema sema uongo, ana katabia kwa kudanganya danganya namna hiyo. Kuna njia karibuni nne hapa za kumjua mtu wa namna hiyo. Kwanza, njia mojawapo, mtu wa tabia kudanganya danganya ana mazoea ya kutoa maelezo marefu. Unaweza kumwambia jambo ambalo la yeye aseme ndio au hapana, lakini unakuta kuliko aseme tu ndio ama aseme hapana, ama aseme ndio ninaweza kufanya hivyo, niko tayari kufanya hivyo, ama aseme hapana, kwa jambo hilo siko tayari kufanya hivyo. Unakuta anakupa story ndefu, maelezo marefu, anakueleza sijui nini, anakuambia sijui hivi, vitu virefu sana, anakueleza mambo marefu sana ambayo labda yanakuchosha wakati mwingine kumsikiliza. Gundua kwamba huyu jamaa ndani yake kuna katabia ka uongo uongo, mambo ya porojo porojo vile. Jambo la pili, mtu huyo wakati mnazungumza, kama mko naye mnazungumza ana kwa ana, wakati mwingine huwa hakuangalii machoni, huwa hakuangalii usoni, manake wakati mnaongea na yeye macho yake wakati mwingine unakuta anapeleka peleka pembeni, anaficha ficha uso, sijui kama ka haya haya vile aibu aibu. Unaona anaongea anaficha macho yake, anaongea anaweka macho chini, anaongea hataki kukuangalia. Jua kwamba huyu jamaa anakatabia kale ka kudanganya danganya kako pale. Jambo la tatu, wakati anaongea wakati mwingine unaona mara nyingine anaweka kidole kama sisteme za kuweka kidole mdomoni, kama sisteme za kujikunakuna kichwani, kama umajesti fulani fulani wa kuonesha onesha kama vile manake atakuonesha tu kama kwa dalili tu za kiinje, kuonesha kama tu kwamba anachokiongea hakina uhakika ndani yake, hakina uwazi ndani yake. Okay. Utamgundua tu namna hiyo. Na jambo lingine, mtu wa namna hiyo, jambo la nne ndio la mwisho, unaweza muona mnaongea lakini mwenzako anatikisa tikisa mguu chini hivi anaongea, mguu wake hayuko stable. Unaweza muona kama vile mnaongea na yeye mwenzako, sorry, mwenzako anaangalia kulia, anaangalia kushoto, manake atulii tulii, manake unamuona sasa huyu jamaa vipi? Mbona tunaongea lakini mwenzangu hatulii kabisa. Kugundua kwamba mnaongea na mtu ambaye anakatabia kakudanganya danganya. Sasa anahisia kunaweza tokea mtu hapa akanizingua, kunaweza tokea mtu fulani hapa alafu akasema, huyu jamaa unamsikiliza huyu jamaa, huyu jamaa atakupanga mistari tu bure huyu. Manake mtu kama huyo. Kumbuka ajenda yetu ya leo ni kuwa na maadili mazuri, kuwa na tabia nzuri. Yeah.
Na ukiwa na tabia nzuri watu watakupenda. Kwa hiyo unaweza kujenga jina lako kwa miaka 30, miaka 50, ikiwa tu utakuwa na tabia nzuri. Na ukiwa na tabia mbaya, hata kama ulikuwa umejenga jina lako likawa na umaarufu, lakini tabia mbaya tu, kwa sekunde 5, sekunde 10, sekunde 30 unaweza kuvunja heshima yako yote. Unaweza kuivunja na usionekane kuwa mtu wa maana. Kwa sababu gani? Tabia mbaya. Unaona? Kwa hiyo kuwa makini kwa chochote unachokifanya. Kuwa makini kwa chochote unachokiongea, kwa chochote unachokwenda kukifanya. Tuko pamoja. Sawa. Ushauri huu ukusaidie na pia na mimi unanisaidia sana ninapokutana na watu wengi. Okay. Asante, tuonane tena wakati mwingine. Share, like na usikose kusubscribe ili uendelee kupata ushauri wa kiroho na ushauri wa kimwili pia. Asante.